Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina keki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anateswa sana na wanadada au anateswa sana na mapenzi na hatujajua ni sababu gani Makonde huyu anateswa sana na mapenzi. Wengi tunafahamu hivi karibuni Harmonize ameweza kuachwa na mpenzi wake ambaye ni Posh Queen. Mara ya kwanza waliachana, lakini baadaye wakarudiana. Lakini kwa sasa hivi Posh Queen ameamua kumwacha madhima na aliposti kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa mkataba wetu umekwisha. Sasa hatujajua ni mkataba gani ambao Posh Queen pamoja na Harmonize walikuwa nao. Sisi mpaka sasa hivi bado tuko kwenye alama ya kuuliza, lakini turudi nyuma kidogo kwenye penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Kajala alikuwa ni mwanadada ambaye alifanikiwa kwa kiasi kikubwa, tukisema ni asilimia 80 alifanikiwa kumshika au tuseme kuweza kumpenda sana msanii Harmonize, na mahusiano yao yalidumu sana kwa muda mrefu, na alikuwa ni mwanadada ambaye aliweza kumsaidia Harmonize mambo mengi sana mpaka Harmonize akaamua awe meneja wake, kwa sababu Kajala alikuwa anasimamia pia kazi za Harmonize za kimuziki. Lakini sababu kubwa ambayo Kajala na Harmonize iliweza kuwasababisha wakaachana, unaambiwa ni katika ule wimbo wa Harmonize wa Amelowa, yule video vixen ambaye ni Sophie Amelowa. Ni video vixen ambaye Harmonize ndiye aliyemtaka awe video vixen katika wimbo ule, lakini unaambiwa mwanadada Kajala hakumpenda kabisa video vixen yule, lakini baadaye baada ya kushika simu ya Harmonize akagundua kuwa Sophie Amelowa alikuwa akiwasiliana na Harmonize kwa muda mrefu sana, na ndiyo maana Harmonize alimtaka aweze kuwa katika wimbo wake wa Amelowa, na hiyo ikawa ni sababu kubwa ya Kajala kuweza kushindwa kuendelea na penzi lile, kwa sababu Harmonize alishindwa kujielezea ni kwa nini alikuwa anachati na Sophie, na mpaka Kajala akaweza kufumania message, baadaye Harmonize akashindwa kujielezea. Lakini siku ya leo kubwa zaidi ni kuhusiana na mwanadada Kajala baada ya kuweza kuposti kupitia ukurasa wa Instagram. Kama inavyoonekana hapo, Kajala aliweza kuandika "Do not reserve me for later", kwamba usinihifadhi mimi kwa baadaye, I will not be there, kwamba sitakuwepo hapo. Inamaanisha meseji hiyo ni Harmonize mpaka sasa hivi unaambiwa anamsumbua sana mwanadada Kajala. Na anamsumbua kivipi? Anahitaji penzi lake liweze kurudi bana. Yani Harmonize amekufa ameoza kwa Kajala na anatamani sana mahusiano yao yaweze kurudi nyuma, na hivyo basi Harmonize anamsumbua sana Kajala kwa message nyingi, lakini kumpigia simu sana. Na Kajala siku ya leo ameamua kumfungukia wazi kwenye mitandao ya kijamii kupitia ukurasa wa Instagram kuwa hayuko tayari kabisa kurudi katika penzi hilo, na hivyo anamuomba Harmonize aendelee na maisha mengine kwa sababu yeye hawezi kuwepo hapo, kwa sababu Kajala ameamini kuwa Harmonize baada ya kuteswa na mapenzi na wadada wengi, basi ndo ameamua kujirudi. Lakini Kajala ameamua kuweka ngumu, lakini pia ameamua kukaza. Inamaanisha Kajala hamuhitaji tena Harmonize. Lakini unaambiwa Makonde wetu bwana anaumia sana, lakini pia anamsumbua sana Kajala kuwa warudiani, kwa sababu amemuona Kajala ni mwanamke sahihi wa maisha yake, lakini pia Kajala anamfaa. Wewe kama shabiki unalipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.